The mask, the mask, the mask.
We nani? We nani? Vua maski haraka!
Ah, ni mimi bwana, nilikuwa nakutania.
Umetisha sana blaza.
Unajua ndugu yangu, uwe mkali sana mwanangu. Yeah.
Kwa hii ndio itakuwa njia sahihi ya kutumia wewe. Itakuwa unyama sana, umetisha sana blaza.
Yeah.
Umetisha sana.
Sasa hata ukiingia kwenye mission hakuna shida kabisa.
Ah, usiwazi, pamoja sana.
Yeah.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Roho za vijana zinadai kisasi, mara waboy kuficha uhalifu, kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu.
Odi.
Karibu.
Odi.
Nimesema pita, mlango uko wazi.
Haya, asante.
Jamani, Kumbe ni wewe ndugu wangu.
Mambo. Ni mimi shoga yangu.
Jamani, za nyumbani.
Nzuri.
Haya, niambie.
Safi.
Haya, za huko.
Tunashukuru Mungu tupo.
Jamani, nimekumisi.
Eh, nimekumisi pia shoga yangu. Shoga yangu, haya vipi mdogo wangu kicheki hali?
Salama, sijui za nyumbani.
Ah, salama tu mdogo wangu. Kumbe bado mnaishi hapa?
Ndiyo dada, tuna moja wakati wenzetu wenyewe umeshuka nyumba za kupanga.
Oh, basi sawa, niliwamisi sana mdogo wangu.
Yaani dada, si wenyewe tulikumisi. Unajua tulikumisi? Mpaka kuna kipindi tunajiuliza, wewe mbona haji kutusalimia, kuna nini?
Ni majukumu tu yalinibana, wala sina tatizo na nyie mdogo wangu.
Basi sawa, hivi ulipita pale kwa mama?
Ndio nilipita mdogo wangu, na pia nakusalimia sana. Tena bora hata ulivyoongea. Umenikumbusha kitu.
Dada, kitu gani hicho?
Tifa mdogo wangu, eti ni kweli umemsaliti mmeo?
Jamani, yaani wewe atakuwa tu ni mama kukwambia dada, kwa sababu mama kila mtu anamwambia hilo jambo, kila mtu. Umekuwa kama wimbo wa taifa jamani. Eh, makubwa.
Tifa, mpaka una shout inaonyesha ni kweli umemsaliti mumeo.
Yaani Daisha bwana. Okay, ni kweli ni msaliti mume wangu, lakini haikuwa dhamira yangu, ni ugumu tu wa maisha.
Pole sana. Kiukweli nilivyosikia hivyo, kusema kweli niliumia sana.
Asante dada, lakini dada, nenda upambane upate mwanaume mmoja wa kukuoa, maana umri unajua naenda huo. Ah,
Kwa hiyo mdogo wangu, naona sasa hivi umeamua kunitukana sasa.
Ndiyo dada, kwani siri, maana umezidi na wanaume wewe. Haki ya Mungu utakufa na maradhi, mimi nakwambia.
Kwa hiyo umeamua mdogo wangu kunitusi, si ndio? Lakini sawa, kwa sasa siwezi kufikiria mambo ya kuolewa, ila nikifikisha kidogo miaka hata 40 nitafikiria kuolewa. Sasa hivi acha nile ujana, sio shida zangu.
Basi sawa, acha sisi tuendelee na ndoa, alafu endelea na kazi yako, alafu utaona mwisho wake ni nini. Mimi nakwambia.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa ilivyokosa upendo, muda wa kulipa visasi.
Roho za vijana zinadai kisasi, mara wa boy kuficha uhalifu, kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu.
The mask, the mask, the mask.
Mask yupo hatari, wa boy kumwinda. Hatujali vikwazo vya yeyote, yeyote ye arakaye.
Kisasi kulipa kwa yeyote mbele akae.
Hii ni the mask, the mask, the mask, the mask. Kuzuga gereji, kumbe genge la wahalifu. Mara wa wizi.
Katika misheni yangu nimegundua huyu jamaa anaitwa Mr. Matata, na pia huyu Mr. Matata ana gereji yake, lakini sidhani kama anafanya kazi gereji, bali anajifichia tu, kwa sababu huyu jamaa anafanya kazi ya haramu, anauza madawa kulevya na sio mtu mzuri sana. Huyu jamaa anasababisha mauaji, anasababisha wizi. Huyu jamaa ni mtekaji. Na pia kuna huyu kijana wake na huyu mwingine, hawa wawili hawa ni vijana ambao anafanya nao kazi, wako karibu na yeye, ambapo huyu anaitwa Abasi.
Vipi, mzigo uko salama?
Ndiyo. Subiri kwanza. Pesa mbele kama tai.
Huu mzigo si ndio ule wa mwisho?
Wenyewe kabisa.
Milioni 2.5.
Pesa yako haijawahi pungua.
Nipo kwenye mpango mkubwa.
Mpango mkubwa? Usiwe unaota ndoto za kifalme kabla ya kulala.
Abasi, usiku huamua nani ataamka tajiri.
Steve, ukikosea kuutumia utakufa na jina lako.
Naelewa hilo, Abasi.
Huyu Abasi ndo tuseme mkono wa kulia wa Mr. Matata. Tukimpata huyu atatuambia data zote za Mr. Matata. Na pia kuna huyu hapa, huyu wanamuita Chidi. Huyu Chidi naye pia yuko pamoja na Mr. Matata. Kwa hiyo hawa wawili hawa tukiwapata hawa, basi misheni yetu itakuwa itaenda vizuri.
Hapo hamna shida, kwa sababu hawa wote mimi nawajua na nimeshawahi kuwaona, kwa sababu huyu mwingine ndo ambaye alinisababishia mimi ile ajali, alitaka kuniua, na hao wengine wawili nishawahi kuwaona kwenye zile clip ambazo mdogo wangu alikuwa anachukua zile, ila sasa kuwa huyu ndo kiongozi wao ndo bado nilikuwa sijui, ila kwa uchunguzi wako ulivyofanya, basi mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kubaini hivyo, jambo zuri sana.
Hamna shida.
Kwa sasa hivi ni sisi tu kuwa tayari kama hivyo, tunaangalia ni nani wa kuanza naye basi.
Mimi nilikuwa naona katika misheni yetu, target yetu tutaanza na huyu anamuita Abasi. Tungeanza na huyu Abasi kwa sababu tukianza naye huyu atatuambia data zote za Mr. Matata.
Ya, hapo itakuwa vizuri zaidi, tunapata huyu hapo tutajua kiongozi wake tunampataje.
Ehe.
Basi fresh, tutajua tunaanzia wapi, kama ulivyosema tuanze na huyu, so mbaya.
Mimi nilikuwa naona hii mission tungeanza kesho.
Ya, itakuwa vizuri.
Yeah, au unaona?
Kama nakubali. Traore, my brother.
Basi hamna shida. Hamna shida.
Okay.
Mimi nitakusaidia mpaka umalize mission yako.
Yes. Hamna shida.
Jasho la maumivu, maisha ya waboy, mitaa ilivyokosa upendo, muda wa kulipa visasi.
Roho za vijana zinadai kisasi, mara wa boy kuficha uhalifu, kutuga gereji, kumbe genge la wahalifu.
The mask, the mask, the mask.
Toka toka, nimekwambia toka. Hivi wewe umekuwa nani? Kila mchumba anayekuja unamkataa. Shika begi lako, pumbavu mmoja wewe.
Mbona unanilazimisha mama? Mi muda wangu wa kuolewa bado.
Yaani wewe mwanangu unashindwa hata na mdogo wako Tifa. Hivi kweli ingebidi wewe ndo unatakiwa unilee mimi, sio mimi nikulee wewe. Wewe ni nani wewe?
Hata kama mama, ukinifukuza mimi nitaenda wapi?
Wewe si hutaki kuolewa, utajua mwenyewe pa kwenda. Mjinga wewe.
Jamani mama.
Toka bwana, acha kutia huruma. Yaani nafumba macho, nikija kufumbua sitaki kukuona.
Sawa mama, najua ipo siku utanikumbuka tu.
Nikukumbuke kwa kipi ulichonifanyia wewe?
Sawa, natoka bwana. Ah.
Nenda ili tupatane mimi na wewe, utafute mchumba uolewe, mpumbavu mjinga mmoja wewe.
Haya wenzetu na mabegi wapi?
Kwa hivyo ndo mnavyokaribisha wageni wenzetu?
Ah, dada bwana nisamee. Haya, karibu ndani. Haya, karibu. Ingia ndani. Karibu, ingia ndani. Jamani, ndio umenikuta pale nafanya fanya usafi, lakini sio mbaya. Karibu ukae dada.
Haya mdogo wangu.
Za nyumbani.
Za nyumbani kwema mdogo wangu. Vipi mdogo wangu, mmeo nimemkuta?
Mume wangu katoka, lakini ana siku nyingi atarudi.
Hivi mdogo wangu, mama mimi ananichukuliaje? Pale nyumbani nina siku 3 tu, lakini tayari ameshaanza kero.
Kwani kaufanya nini dada?
Kiufupi hataki uwepo wangu pale nyumbani. Eti sababu sitaki kuolewa. Na hapa nilipo amenifukuza nyumbani.
Kiukweli dada, pole. Lakini mama nakupenda sana kwa sababu anajua kabisa kwamba ukiolewa utalinda heshima yake pamoja na ya kwako. Maana mwanamke ukiolewa unaheshimika.
Nalielewa hilo mdogo wangu, lakini muda wa kuolewa bado. Ukifika muda wa kuolewa, nitaolewa.
Asa dada, utafanyaje sasa? Maana nyumbani umefukuzwa.
Kwa vile umesema shemu hayupo, basi mimi ningeomba nikae hata ndani ya siku 2-3, alafu baada ya muda nitaondoka.
Dada, usio kanifikiria vibaya, maana hapo itakuwa ngumu. Vipi mmangu akirudi ghafla? Maana chumba chenyewe kama unavyokiona ni kimoja tu.
Mbona unatia ugumu kama unijui mdogo wangu? Akija ghafla mimi si nitaondoka.
Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini hapo mwenzangu changie chakula, maana hali yenyewe ni ngumu kama unavyoona.
Nichangie chakula? Tifa mdogo wangu, mbona siku hizi una roho mbaya hivyo? Kama unijui.
Ila dada bwana, mimi nakutania. Ila sasa dada, weka mipango yako sawa. Hata siku ile ukiondoka usiwe na vikwazo, kwa sababu mume wangu anakuja muda wowote.
Sawa, nimekuelewa udugu wangu.
Basi sawa, ngoja basi tufanye mpango wa kupika.
Nahisi jasho la maumivu, maisha ya Waboy, mitaa iliyokosa upendo, muda wa kulipa visasi tu. Waboy kuzuga gereji, kumbe genge la waharifu, mara kuuza madawa ya kulevya, mara kupora watu. Hawa ndo Waboy, kuwa kwao kawaida tu. Damu zinamwagika kwa vijana wasio na hatia, roho za vijana zinadai kisasi kwa Waboy. The Mask naye yupo hatarini, Waboy kumuwinda, kisasi ni kulipa kwa The Mask. The Mask, The Mask, hii ni The Mask, The Mask, hii ni The Mask, The Mask, The Mask na anawawinda ili kisasi cha ndugu yake kulipa kwa Waboy.
Ndo anatoka hapa, nimemwekea tracking device. Yeah. Yupo karibu, namuona anakaribia kwenye kivuko.
Oya, kwani wewe nani? Hapo unanizuia mimi njia nisipite. Oya jomba, naongea na wewe basi, toka njiani nipite. Oya, narudia kwa mara nyingine, toka njiani nipite bana.
Ukiniona mimi jua umekutana na kifo.
He, wewe bwege nini? Nimeona unanitisha. Oya, toka njiani basi. Umesikia? Oya, sogea. Oya, umeelewa? Vipi? Hebu sogea hapa.
The mask, the mask, the mask, the mask. Kutoka gereji, kumbe genge la wahalifu, mara wa wizi, ujambazi na ugaidi. Ukijichanganya ya waboy watakufaidi. Wao ya umawa, uhalifu na ukaidi. You need the mask, the mask, the mask.
Mask takatokomeza uhalifu,
Mala kwa madipa moto,
uharibifu, si madawa wala unga usumbufu.
Mask baba, futilia mbali uhalifu. Umekuwa msaada kwa wengi wanyonge, kwetu umekuwa shujaa, cha tuonge. Kwa madi usituache watu pore tonge. The mask, the mask, the mask.
Kwa magoti sasa iko safi.